Kwenye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde high school, high school.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa, Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kipi ambacho kimekosekana kwa Diamond? Kila kitu kafanya. Niambie mnataka nini kutoka kwa Diamond?
Jamaa, acha mambo yako, acha kuzingua wewe.
Diamond mwisho wa matatizo kaka, Diamond mwisho wa matatizo.
Huyu mtoto wa Nyange huyu.
Huyu mtoto mwisho wa matatizo ndugu yangu, mwisho mwisho. Kupitia sanaa leo hii anathibitisha kwamba sanaa unaweza kuwa tajiri. Umeona kiasi gani kwamba Diamond anaweza. Umeona Diamond alishafika huko anga nyingine kabisa ndugu yangu. Leo hii tena unatokea watu wa kutokea huko eti oh Diamond na Harmonize. Oh Diamond na Alikiba inakuja, inawezekana ndugu yangu.
Sasa hivi Diamond sio wa kushindanishwa.
Unamshindanisha na hawa watu hawaeleweki. Diamond anga zake Wizkid, Burna Boy, Davido. Hizo ndo anga zake kwa Afrika hii.
Yaani ayusho eh.
Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu, Diamond kwa Afrika hii au hapo ndo kushindanisha naye. Eti tumeamka asubuhi unasema oh Harmonize, oh sijui Alikiba sijui ni au watu wenyewe wanajifunza kupitia yeye. Tena wao unamshindanisha na yeye inakuja, haiwezekani kaka, haiwezekani never.
Kwa hiyo Mondi level za dunia sasa.
Level za dunia, angalia show zake hizi. Show gani ambayo haijajaza?
Hizi anazorukaruka Marekani.
Zote kajaza, zote kajaza. Hebu niambie show gani hajajaza? Wamarekani hawajui Kiswahili lakini kupitia Diamond wanajifunza Kiswahili, wanaelewa Kiswahili.
Kijana wa Tandale huyu.
Kijana wa Tandale lakini wanamfuata wanaenda kujaa kama ni. Alafu sio watu weusi, ni weupe wanaenda kujaa kwenye show.
Wazungu.
Wazungu.
Wazungu wanacheza na anzaje?
Naanzaje? Hiyo sijui jamani.
Aiona hiyo.
Diamond mwisho wa matatizo kaka.
Magodoro yameroa sijui.
Diamond mwisho wa matatizo. Haki ya Mungu ongee dhambi. Vijana wenyewe sisi tunatafuta riziki kidogo, vae jinsi nzuri, shati nzuri ili ujifanye kama Diamond, demu akuelewe ndugu yangu.
Unajua wanachekesha eh?
Hapana, kweli nakwambia. Sio mimi, kuna vijana hata wenyewe timu Harmonize sijui timu nani anajitahidi leo jipambanie kidogo anachopata riziki ndogo anayopata kidogo akapambane, anunue shati kali, jinsi kali, anunue manguo ya rangi rangi kidogo, ajifanye Diamond mtoto amuelewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba vijana wanatongozea jina la Mondi.
Sio kwamba nasema anatongozea jina la Mondi, lakini Diamond katufunua katika upepo kutoka hali fulani hadi tumefika hali fulani. Mwanzo sikufichi. Before Diamond hajaonekana katika tasnia ya muziki, kila mtu alikuwa anavaa vaa tu, ikivaa bwanga mna hata kushtukia. Lakini Diamond ameanza kwanza muziki mpaka fashion. Kwamba mbona inawezekana ukabana suruali afu kapendeza na kweli robo tatu vijana wanapendeza. Ulikuwa unaona kabla Diamond hajatoka? Niambie. Kabla Diamond hajatoka ulikuwa unaona mtu gani anavaa vizuri anapendeza ni nani? Msanii gani ambaye anaonekana huyu msanii anaonekana vizuri anapendeza vizuri nani?
Hawapo kabisa.
Hawapo. Hakuna.
Kwa hiyo Mondi amekuja na fashion.
Kabadilisha kila kitu, kabadilisha kwamba sanaa unaweza ukapata riziki kupitia sanaa, watu wanapendeza kupitia sanaa hiyo hiyo, unaweza ukafanikiwa ukafika mbali. Umeona? Mondi huyo.
Mondi kafungua milango.
Kaka, inawezekana kabisa. Inawezekana pale kupitia huyo huyo Mondi anaonekana watu wengine wana vipaji, wanajua mtoto wa watu ambaye hana iana kwamba ana kinyongo na mtu, bwana shika mkono huyu, shika mkono huyu, shika mkono huyu, maisha yanaenda. Hebu niambie nani kama yeye? Sijui nani ashaanzisha lebo, rekodi lebo afu akashika watu wengine. Wangapi wamefanikiwa wakina nani wale Mr Blue sijui washafanikiwaga.
Hawa wakina nani Juma Nature nani washafanikiwaga, lakini hawakukumbuka kote kwa wanapata hela wenyewe, sijui wanajisahau na pombe, starehe nyingi, lakini Diamond hela yake anarudisha kwenye mziki kwamba nimepata milioni 100, hata kama milioni 100 Rayvanny njoo twende.
Juma Nature, mademu,
Nimepata milioni 100, hata kama milioni 100 Harmonize njoo twende. Nani njoo twende. Hivyo hivyo anarudisha hela yake kwa mziki, anamshika mtu mwingine, ajali kupoteza fedha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Hivyo kaka. Hem, niambie kama kuna tofauti gani, nani anaweza kafanya vitu kama hivyo? Nani ana roho kama yake? Leo hii nasikia watu wengine wanakuambia oh, Diamond ana roho mbaya, ana fitina na nini, hakuna. Hem, niambie mtu ana fitina atashika watu wengine? Mtu ana fitina atatoa ajira kwa vijana wenzie? Haiwezekani kaka. Umeona Diamond kiujumla haiwezekani, sio level hii. Sio level hii kabisa kaka.
watu wakubali tu.
Watu wakubali. Umeona watu wakubali kwamba Diamond sio level hii. Kote huko kashamaliza.
Jamaa tumeona wazungu wanamkubali Mondi huko Marekani.
Kabisa na mimi najivunia kwamba kuwa Mtanzania, afu kijana wa Kitanzania anatuwakilisha vizuri. Najivunia kitu kama hicho. Huyu najivunia si kawaida kwa sababu Diamond mwenyewe ananiinspire, sio mimi tu. Mimi siimbi muziki of course, najitafuta, naendesha bajaji, natafuta riziki kibabe, lakini ananiinspire kwamba kijana naweza nikafanikiwa kama yeye katika umri mdogo. Hivyo kaka.
Mzee wa mapete, pete kibao.
Huyo uchibu huo kaka, huo uchibu lazima uonyeshe ukiwa msanii, uonyeshe umwamba.
Sema zile pete zina mashaka mashaka zile pete.
Mashaka gani?
Bwana wewe.
Mashaka.
Zinang'alisha nyota mshikaji, pete kibao.
Mna nyota. Kwamba mara mseme kwamba oh hawezi, mara tena pete ndio sababisha hakuna. Mtu kishajua haijalishi una nyota una nini, vitu vingine tu. Kujinadi kama msanii lazima ujipangilie kama msanii, lakini ukishajua inawezekana.
Hivi jamaa akivua zile pete atang'aa? Jamaa akivua pete zile atang'aa kweli? Akivua pete zile nyota itang'aa?
Mbona anavyoanza na unaenda kumwambia kwa ana pete na kang'aa. Leo hii pete ndio isababisha. Hamna, zile kujiweka tu kisanii, muonekano kisanii.
Sema zile pete bwana zina macho, zina mdomo.
Zinaitwa Gucci bracelet. Zile Gucci bracelet anavaa Lil Wayne, anavaa Lil Pump, anavaa nani. Kwa hiyo lazima mtu kama msanii ujiweke katika muonekano wa kisanii. Mbona kila mtu Davido ana pete, Wizkid ana pete, kwa hiyo wale waking'oa wote nyota zinakata. Si ndio? Haiwezekani, haipo hivyo mzee.
Wasanii wa zamani wanaona kweli kitu kwa Mondi mafanikio haya?
Yes, wapo wanaona afu wanaonyesha kusupport, wapo wanaona afu inawauma roho. Na wengine ndio hivyo wanakuwa kawaida, huku wanang'ata huku wanapuliza.
Hebu niambie, umeniambia kwamba kwa hiyo wasanii wa zamani wanachukia, wasanii wa zamani wanaumia mafanikio ya Mondi yani.
Wapo ambao wanaumia, wapo ambao wanasapoti, wapo ambao wanatamani na wenyewe wangefanya vile, lakini wapo katikati katikati. Si unajua wapo wengi kwamba wote hawezi kwa upande mmoja of course. Kwa hiyo kuna mmoja atakuwa huku, mmoja atakuwa huku, mmoja atakuwa huku, lakini kikubwa maisha yanaendelea. Yes.
Maisha yanaendelea kwa Mondi sasa.
Kubwa maisha yanaendelea. Naona jana karudi asubuhi, yupo mjini sasa hivi.
Karudi mjini.
Yuko mjini.
Sema jamaa anapenda misifa sifa, huyu mtu wa misifa Mondi.
Kawaida msanii ujiweke kisanii kaka.
Misifa kibao.
Zile muhimu, zile ndo zinamfanya mtu unakuwa kianga, kwamba lazima watu wakuzungumzie. Kwa sasa watakuzungumzia vipi umelala? Umeona, msanii lazima ujue kujipamba, ujue kujinadi, ujue kujiweka vipi mazingira.
Semaga msanii brand.
Msanii brand kaka. Msanii lazima uwe unajua kutengeneza brand yako. Unafanya wewe, shika hichi, wewe jiandike nini unavyojua wewe, fanya unavyoweza. Wewe si msanii kaka, ndio maana sanaa. Sanaa sio kuimba peke yake, sanaa inajumishwa vitu vyote, kwamba utaimba, utafanyaje, utafanyaje, ila kikubwa tu usivunje maadili na tamaduni za nchi yetu basi. Yeah.
Hivi namba ngapi Mondi?
Mondi
Namba ngapi kwenye game?
namba 1.
Eh?
Namba 1.
Acha mambo yako wale. Yaani Mondi namba 1?
Kwenye game namba 1 nani?
Diamond.
Niambie nani tofauti ya Diamond?
Diamond namba 1?
Moja.
Ah, wewe jamaa wewe unazingua wewe. Ah, yaani kibongo bongo, kibongo bongo hapa.
Hata kwa Afrika kilo robo tatu nikiona mazingira yake, anaweza kachukua moja.
Kibongo bongo namba ngapi?
Moja kwanza bongo si hamna mtu wa kushindana naye. Tuongee Afrika kaka.
Eh?
Kwa tuongee Afrika, bongo sio level yake.
Tuanzie nyumbani, tuanzie nyumbani.
Sasa ni sasa unazungumzia vipi unajua? Eti kwamba Cristiano Ronaldo na nili labda tuseme na Messi au ndo level zake.
Messi.
Maana yake huwezi kuzungumzia Cristiano Ronaldo na watu wa Portugal tena. Huyo the worldwide. Mtu sawa na Diamond kwamba ishakuwa ni mtu wa kimataifa wa duniani. Alafu tena uanze kumshindanisha na hawa watu wengine kunguru kuku hawa chini. Haiwezekani.
Alikiba mdogo.
Alikiba sio mdogo kiivo na nini, kwa sababu ni Kiswahili na sisi ni Waswahili, ndio maana tunaweka tu kushindanisha ili uwiano wa game uwepo, lakini Kawaida.
Harmonize mdogo.
Wameachwa mbali sana. Harmonize msanii ambaye amefugwa na yeye, katengenezwa na yeye, huyo huyo tena mshindanishe na yeye.
Harmonize alikuwa anafugwa pale.
Ni msanii ambaye amewekwa tu WCB, amefundishwa mziki, ametengenezwa na nini, ila sio kwamba ni msanii mzuri kwamba mkubwa kiasi hicho, hakuna.
Bwana, naomba urudie mwanangu. Diamond namba ngapi bwana? Diamond namba ngapi? Kibongo bongo hapa Diamond namba ngapi?
Bongo kaka, ukiweka bongo kaka unakuwa unakosea. Kwa bongo kaka umekosea kweli, kwa sababu haiwezekani Diamond na bongo bana. Diamond tumwangalie katika anga za Kiafrika. Na waandishi kama nyinyi, nimependa kitu kimoja, mnajitahidi kusogeza sanaa mbele na tasnia sanaa mbele zaidi, lakini mwe mnaangalia katika watu katika kiukubwa, mnaangalia katika upende, yani msipendelee vitu, msichochee vitu, mwe mnaangalia katika mazingira ya ukweli. Kiukweli, na mkiona mazingira yenyewe na nyenyewe na imani mnaelewa kwamba Diamond yupo kiasi gani juu. Ana uwezo gani wa kukompiti na watu nje. MTV, tuzo za BET, yeye ndio kwa mtu wa pili Afrika. Wakati huo hajaachia ana nyimbo yoyote ambayo anakompiti za kawaida. Wakati huo Burna Boy ameshinda kwa sababu alikuwa ameachia albamu yake, ana nyimbo nyingi. Diamond alikuwa ana nyimbo anazo tu za muda mrefu na akawa mtu wa pili kwa Afrika. Bado tena kaka unamshindisha na nani Bongo, ambao watu hata kwenye kategori hawakuwepo. Inawezekana haipo, lakini basi tu kwa sababu sisi Waswahili tunapenda migongano, migusano, figisu figisu, ndio maana anatokea mambo kama hayo.
Kwa kibongo bongo figisu nyingi.
Lazima mimi najua Waswahili tabia zao, nongwa kama zote ndugu yangu. Watu wanatia nongwa tu ili mradi mambo mengine yapige stori vijue viendelee. Lakini haina faida, lazima wakubali, wa appreciate, waheshimu. Of course.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana, labda neno moja kwa Mondi. Neno moja kwa Mondi.
Mondi, mimi ningependa labda kusema kwamba aendelee na roho yake hiyo hiyo. Pia aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Mimi na imani kwamba ni msanii mzuri, ana akili nyingi, ana uwezo mkubwa. Na imani kuna siku moja atatuonyesha kwamba yeye ndo the one in Africa. Bado ni kijana mdogo, ana uwezo, ana nguvu, ana talent. Kila msingi aendelee na roho hiyo hiyo. Pia ashike mtu mwingine tena asichoke, aendelee, asikate tamaa na matatizo na changamoto anazokutana nao, na washika wanaleta hichi na hichi, lakini kawaida. Binadamu wote si sawa. Kwa hiyo tunachomuomba Mwenyezi Mungu kwamba aendelee na roho hiyo hiyo. Yeah.
Na kuloga aongeze.
Diamond hawezi kuloga kaka. Anajua tu. Ndio.
Pamoja sana.
Asante MTV, nani mnaitwa PTV, PTV Tanzania, nashukuruni. Mkutana leo Deva Bajaji hapa Kariakoo, ndio jina langu ni Balo Bin Laden. Of course.
Jina nani vile?
Balo Bin Laden.
Balo Bin Laden.
Balo Bin Laden.
Jina makubwa wewe mwanangu, Bin Laden sio mchezo.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, high school.
School hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa, Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hao.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia brother dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.